Bwana, cheche za mtaa tunakiwasha ile balaa. Hii ni 204 ya Kimboga kutoka Alobo Vibes TV.
Noma sana.
Mimi naitwa Luck Shabari. Niko na mwana kutoka Crystalline Media. Huyu hapa ni Tommy Boy.
Yeah.
Okay? Bwana, leo ni siku ya kitofauti sana kwa kweli. Pia mabrother, ndugu zetu, ndugu zake mama kutokea Mambele, Mamtoni kwao na watu wameamua kuwa bless baadhi ya mastaa wa hapa nyumbani kuwaletea gift fulani. Sitoziongelea muda huu, ni kwa ajili ya wale ambao walimiliki walikuwepo kwenye sherehe ya ndugu yetu Nyago Man ambayo ni Nyago Zoo May 2026. Hii hapa ni gift kali, sio za kitoto. Hizi hapa mimi sitaji, unakwenda kujionea peke yako. Ni bonge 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 la zawadi, sijawahi kuona.
Yes, kwa hivyo
Lakini pia tuwashukuru ndugu zetu ambao wamefanya jambo hilo na waendelee kutenda mambo kama hayo. Lakini hii hapa ni maalum kwa ajili ya watu 9 tu, sio kwa ajili ya wasanii wote ambao walishiriki kwenye tukio la Nyago Zoo 2026. Hii ipo kwa ajili ya watu 9 tu. Na point ya kwanza tumeanza na legend wetu Mr. Antenna DeckyReal. Bro, neno lolote.
neno lolote nafikiri ni njema kwetu wote, fahari yako na mimi Alobo Vibes TV pamoja na Crystalline Media tupo wote kwenye hili ambalo nafikiri pia na wewe na familia yako utaweza kuenjoy.
Yes. Okay. Yes. All right.
Mei 30 tuliua, lakini leo ni Juni 8.
Yeah. Tunaua.
Nafikiri tunaua tena, tupo na wote ambao ni tagi, ni watu 9 tu.
Yes.
Haijalishi uwe msanii, uwe shabiki, kama upo kwenye tagi basi tupo nyumbani kwako muda wote. Nafikiri tupo na Antena. Come on, tuendelee na hili hapa.
Bwana, jumba la burudani Alobo Vibe 2 hata Crystalline Media. Come on, come on.
Bwana, come on.
Moja wapo ya wasanii 9 ambao nimeweza kukwambia hapo before, alikuwepo Blaza DeckyReally na tumemfikia nyumbani kwake, lakini pia tumemstukiza bwana, tumemkuta akiangalia katuni zake nini. Dick ni mtu ambaye anapenda sana katuni zake. Aje bro?
Sana.
Fresh.
Fresh.
Udagaa, ududu sio.
Mm. Au sio?
Vipi mziki unasemaje?
Ah, mziki poa mwanangu.
Okay.
Mm.
Bwana, sorry sana bwana, tumekustukiza.
Eh, asante, sio mbaya, si nyumbani hapa.
Okay. Yes.
Si mnakujaga.
All right.
Eh, karibuni bwana.
Okay.
Mm.
Bwana, sisi tumekuja kiutofauti leo, okay? Kuna baadhi ya mzigo wetu tumekuletea kutoka kwa ndugu zetu, ndugu zake mama kutokea Mamtoni. Alright? Walisema hii hapa hii mfikishie Dick na ni maalumu kwa ajili ya baadhi ya mastaa walioshiriki Nyago Zoo May 2026. Alright? Lakini kabla hatujafungua zawadi yetu ni bigi bigi, nasema ni bonge la zawadi kabisa, okay? Lakini kabla hatujafungua zawadi yetu, neno lolote kwa ndugu zetu ambao wako Mamtoni.
Ah, nashukuru sana. Ah, nahisi itakuwa ni zawadi nzuri.
Alright.
Japo sijaiona lakini ni zawadi kali. Mimi nahisi ni nzuri sana kwa sababu imetoka Mamtoni. Sasa unajua Mamtoni hapatoki kitu kidogo.
Yeah.
Eh, kwa hiyo mimi nashukuru tu sana. Mm.
Na vipi tunakwenda kuifungua wote au nafungua Dick kama Dick Mr. Antenna?
Ah, sasa zawadi si ya kwangu, nyinyi mnafunguaje?
Yes.
Mbona tunashindwa kuweka mipaka katika vitu?
Okay. Okay.
Wekeni mipaka.
Ya kwako tunakupa, ni ya kwako, haturudi nayo.
Kila mtu sasa kufungua hiyo ni ya kwangu, sasa hutakiwi kufungua.
Yes. Yeah.
Yaani mipaka, kila mtu ana mipaka yake.
Okay.
Zawadi imetumiwa mimi, natakiwa nifungue mimi. Kama nyinyi ndio mmetumiwa, fungueni. Kwani nyinyi ndio hamjatumia za kwenu?
Za kwetu zipo.
Eh, basi si mlifungua, nilifungua mimi.
Yes. Hamna.
Eh, nileteni zawadi nifungue bana.
Okay, lakini pia zawadi zetu bwana zina ujumbe. Tunataka ufungue hapa hapa wana familia ya Crystalline Media na Alobo Vibes TV waweze kujua ni nini kimeandikwa kwenye zawadi yetu. Na baada ya hapo pia tunahitaji comment yako kutokana na neno ambalo limeandikwa pale. Okay?
Ah, basi poa, nitaangalia kitu gani ambacho kimeandikwa, sijajua ni kitu gani.
Yes.
Ya, kikiwa labda kinahitaji mimi ku comment, nita comment.
Yes.
Mm.
Lakini nirudilie pia, hii hapa ni maalum kwa ajili ya baadhi ya mastaa ambao walishiriki Nyago Zoo 2026. Okay?
Oh.
Soma, elewa, toa comment kutokana na mazingira ya Nyago Zoo May 2026.
Mm.
Alright? Okay, blaza anakwenda kuchomoa zawadi yetu.
Okay, nafikiri yenyewe ni hii hapa.
Hapa hii, hapa hii. Okay. Wow, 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 wow.
Hii hapa ni kali.
Yes.
Brother, unaweza kuishika kwanza.
Bwana we. Neno lolote kabla ya kusoma, neno lolote. Yes.
Ah, zawadi kali, zawadi nzuri sana.
Yes.
Naona picha yangu hapa kwenye zawadi.
Yeah. Yes. Kabla hujageuza, kabla hujageuza, kabla hujageuza.
Ah. Vipi, mbona kuna masharti mazee?
Comment, comment.
Shida nini?
Yes.
Yaani mnaelekea, acha nigeuze zawadi bana niangalie.
Okay, okay, tugeuzie zawadi afu tusomee kwa nguvu mashabiki wasikie nini kimeandikwa.
Ngoja nigeuze.
Yes.
Au kwa hiyo usiku.
Yes.
Unaweza kuifungua tu.
Fungua, fungua, jisikie huru.
Usikie huru.
Okay.
Hajakufungashia bomu brother.
Vile kama mnaniletea kibomu humu.
Yes.
Siku hizi hatuamini vijana.
Okay. Wow.
Okay, tunafanya kitu kama ni surprise kama uliposikia kutoka kwa
Ah. Wow.
Wow, wow, wow.
watu wa mbele.
Natamani usome peke yako caption iliyoko hapo
So,
Yes.
kwenye hiyo t-shirt chini
Okay.
caption
ya picha yako.
Alright.
imeandikwa baba wa mziki umependeza. Ah.
Okay.
Na hiyo ni maalum kwa ajili ya Nyago Zoo, okay?
Ndio.
Nyago Zoo 2026, baba wa mziki umependeza. Neno lolote.
Ndio. Kwanza bwana, nimefurahi.
Yes.
Sawa.
Okay.
Hii ni surprise.
Alright.
Umesema nani mama? Baba Tuma? Umesema nani?
Ndugu zetu kutokea Mambele, yes.
Ndugu zetu Mambele. Ndio ametuma hii.
Hawatakiwi kuwekewa wazi wazi. Wewe jua hii hapa imetoka kwa ndugu zetu kutokea Mambele.
Ah, yani okay.
Yes.
Ah, si kwanza mimi nawashukuru sana kwa kuthamini na kwa kuniheshimisha.
Alright. Right.
Lakini pia kwa kuona kuwa nimependeza. Mimi sijawahi kuona mtu amevaa kwenye sherehe hivi afu akafanyia kitu kama hichi.
Okay.
Sijapata kuona. Kikweli naamini kama unajua mimi nilikuwa siamini kama nimependeza.
Yes.
Nilikuwa siamini.
Yeah.
Lakini mpaka kimefanyika kitu kama hichi asiada.
Yes.
Afu kimeandikwa baba wa muziki umependeza.
Yes. Da. Nikupe maua yako.
Binafsi mimi nimefurahi sana.
Yes.
Mungu awabariki sana waliofanya hivi.
Okay, tuirudie hiyo ilikuwa ni Mei 30. Nafikiri ndio issue ambayo ilikuwa ni muhimu sana hadi sasa hivi tupo hapa pamoja na mtoko wako. Tuzingatie kwanza mtoko, gharama ilikuwaje mpaka unajua hadi mtu kaweke picha hiyo hapo kwenye t-shirt hiyo, wakati picha ziko nyingi ambazo labda angechukua kuweka hapo. Unajihisi vipi kwa mtoko huo, kwa fundi aliyetengeneza, lakini pia alichagua kabisa Deckyreally, ukipiga hii hapo utawaka sana.
Kwanza kabisa mtoko huu gharama yake ilikuwa ni kubwa. Siwezi kuitaja. Siwezi kuitaja, ilikuwa ni kubwa.
Tuweke wazi.
Gharama ilikuwa ni kubwa. Labda tumuulize fundi sasa. Kwa sababu yeye ndo alipiga gharama zote kila kitu yani, kwa sababu fundi aliyetengeneza hivi yuko hayuko mbali, yuko Bede pale anaitwa Mandevu.
Oh.
Okay.
Sio mnamfahamu Mandevu Bede?
Unajua yes.
Mandevu ndiye aliyetengeneza hii. Kwa hiyo mpaka niweze kusema gharama, labda yeye mkamfuate Mandevu mwenyewe umuulize gharama hizo, kwa sababu sisi tukiongea wasanii tunaonekana bana tuna brand kitu chetu. Tunaongea ongea yani tunaropoka. Ila ukweli ni kwamba hii gharama yake ni kubwa sana, na fundi pia alipambana sana kuhakikisha kwamba anafanya kitu kizuri. Kwa hiyo lakini pia alinichagulia aina ya kuvaa hivi ni wife.
Right.
Yeah, ndo aliingia kwenye nani akanionyesha, mume wangu ingependeza kama utavaa hivyo kwa sababu wewe kwenye muziki wa nyumbani wewe kidogo ni mzazi.
Shemeji yetu.
Kwa hiyo kulingana na wadhifa wako nini na nini ungevaa hivi. Ila kwa fundi ni Mandevu Bede pale.
Okay.
Yeah.
Sawa, kwa gharama ni hujatoa, lakini umesema ni shemeji ndo alipangilia mtindo huo kupendeza. Okay, turudi kwenye caption. Neno la kwanza, hebu onyesha kidogo kwa hivi. Na mimi pia naweza kusoma kwa maana nilikuwa bado sijasoma. Imeandikwa baba wa muziki umependeza. Tuanze na swala baba. Unaamini nini katika hilo neno ambalo limeandikwa hapo?
Kwanza kabisa naamini kwamba watu wananipa heshima yangu. Heshima yangu napewa vile ninavyostahili. Sawa? Cha pili, huu ni wadhifa wa kuwa nimezaa, yaani mimi nimezaa, nasimamia watu wengi, nasimamia wanamuziki wenzangu, lakini pia nimezaa wanamuziki wengi. Na cha tatu, hii ni baraka. Hii ni baraka ndugu zangu. Kuitwa baba sio kitu rahisi. Mimi sio mgumba. Mimi sio mgumba, yaani mimi nimezaa. Kwa nashukuru sana kwa blessing, nashukuru kwa zawadi, nashukuru pia kwa kunikumbuka na kunipa pia heshima yangu. Ya, nashukuru sana wote waliofanya hivyo. Waliofanya hivyo Mungu awabariki sana. Siwajui na nimesema sio hawatakiwi kutambulika. Kama wangetambulika basi mimi ningewatag. Lakini siwezi kuwatag kwa sababu siwajui, na Mungu awabariki sana.
Tukianza kwanza, shout out kwako kwa Deckyreally, ni kwa hiyo caption ambayo imeandikwa hapo ni baba wa muziki umependeza. Kwa chana neno kupendeza hapo kuna baba wa muziki. Mwanzo tulianza na baba, lakini tunatamani kutuelekeza kwa wewe utoe sababu nne za msingi ambazo ni haki kwa wewe mpaka kuandikwa hapo baba wa muziki kwa hapa nyumbani kwetu Nyarugusu.
Sababu nne.
Yes, za msingi.
Sasa walioniita baba ndo wanajua. Mimi nikisema nizitaje labda kutakuwa kuna mambo mengi.
Okay, kwenye kuhisi labda kwa wewe mikakati yako toka tulipoanzia hadi kuja sasa hivi kuwekwa caption kama hiyo kwenye t-shirt ambayo ilikuja kama gift.
Kwanza mimi sababu moja mimi naijua ni kwamba nimedumu sana kwenye muziki kuanzia, yani tuseme waliofungua Bongo Flava hapa mimi ni miongoni. Cha pili nimepambana kila aina ya changamoto. Cha tatu nimepambana na new generation na bado naendelea kuishinda. Si unaelewa? Cha nne nimezaa vijana pia ambao wamefanya muziki vizuri, lakini pia wanaendelea kufanya muziki vizuri. Naweza nikawataja wengi wanawajua.
Tukazie hapo hapo, tunataka tuwajue hao baadhi ya vijana ambao umewazaa wewe.
Nimezaa vijana wengi akiwemo Rock Nation. Nimemzaa mimi. Hakuna mtu alikuwa anamfahamu before mimi sijamtoa. Si unaelewa? Alikuwa hajui kuimba. Nimemtengeneza mimi akajua kuimba. Nimemzaa Jackie Dozi. Alikuwa hajui kuimba, nimemzaa mimi akajua kuimba. Sasa hivi anafanya kazi muziki pale Kigoma. Nimemzaa Monitor. Nimezaa kina Z Sound ambao ndo alikuwa manager yake na huyu founder TZ. Si unaelewa? Nimewazaa mastaa wengi, lakini pia nimesupport new generation nyingi sana hapa hapa nyumbani. Kwa hiyo mimi na huu wazifa nilopewa mimi naona kwa upande wangu una deserve. Yeah.
Okay, tushike hii hapa hii. Umesema kwamba umemzaa kijana wetu Rock Nation, alright? Pia umemuunda, alikuja kwako hajajua mziki ni nini. Lakini pia juzi kati tuliweza kupiga story na ndugu yetu, aliweza kutoa chachu zake. Hii vipi imekaaje kati ya wewe na mdogo wetu? Vipi, kuna sitofahamu yoyote ambayo inaendelea kati yenu?
Aitwa chachu gani labda? Aitwa chachu gani?
Juzi kati tulikuwepo hapa Alobo Vibes TV pamoja na Crystalline Media. Rock Nation aliweza kuachia baadhi ya maneno na tulikuwa na wewe pia, so mambo ya kurudilia mara nne mara tano tena, nadhani unaelewa siku ile tuliweza kuongelea pointi gani kwa shabiki yoyote yao, kwa mwanafamilia yote ambaye aelewe nini kinaendelea aweze kurudi nyuma kidogo Crystalline Media na Alobo Vibes TV ili kuweza kuzipata zile interview. Nadhani unakumbuka blaza, ilikuwaje kati ya wewe na ndugu yetu Rock Nation?
Sasa tukirudi huko tunarudi kwenye story ndefu.
Okay. Lakini umeongea peke yako kwamba wewe ndiye uliyemtengeneza kijana wetu Rock Nation. Alikuja kwako hajui kuimba, hujui muziki ni nini. Wewe ndiye uliyemtengeneza.
Kama ni tofauti basi kamuulizeni yeye awaambie aliyemtengeneza ni nani, itapendeza zaidi. Lakini mimi na jamii yote na mpaka huu wazifa nimepewa, ina maana wote wanajua kinachoendelea na kilichoendelea. So kama itakuwa tofauti na hivi basi tumuulizeni yeye kama kuna mtu mwingine alimtengeneza. Kwa hiyo mimi nimezaa vijana wengi na support vijana wengi, nimesimamia vijana wengi, nimesimamia pia kuhakikisha kwamba amani ya sanaa yetu inaendelea kuwa nzuri. Sijawahi kuwa na ubaguzi na msanii yote. Sijawahi kuwa na shida na msanii yote. Isipokuwa labda msanii anaweza kaa na shida na mimi, basi kaonekana kwamba Diki ana shida na fulani. Hivyo. Yeah.
Okay.
How you feel proud hadi sasa hivi DECKYREALLY, baba wa muziki kwa hapa nyumbani kwetu Nyarugusu, kwa tagi ulizosema umetoa vijana wengi sana. Unaweza ukaongea maneno gani kwa wale ambao labda walitamani pia wawe kama wewe kwa sasa hivi, lakini maybe walifail sehemu baadhi ambazo mikakati ilikuwa ni tofauti?
Neno ambalo naweza kaongea kwa upande wangu ni kwamba waangalie wapi walidondoka, waangalie wapi walianguka, waangalie chanzo ilikuwa ni kitu gani. Kama chanzo ilikuwa ni starehe basi waache. Kama chanzo ilikuwa ni wao kushindwa kuelewana na management basi wajirudie, waziombe management zao misamaha na warudi kwenye game. Kama chanzo ilikuwa ni magonjwa basi Mungu awatangulie, Mungu awasaidie sana waweze kurecover, warudi kwenye game, kwa sababu game sasa hivi ni ngumu na si bado tupo, tuendelee kupambana na tutawasupport. Yeah.
Okay, tufunge na hii hapa unaweza ukawa na neno lolote labda ulitamani kuongea na wanafamilia wa Crystalline Media pamoja na Alobo Vibes TV ambalo hatukuweza kukuuliza.
Sina zaidi ya mimi nafurahi kwanza. Mimi saa ngapi kwani? Saa sita?
Saa sita, yes.
Kuanzia saa 6 mpaka na kushuka. Yaani mpaka saa 12 na kuendelea mimi na enjoy na t-shirt yangu. Kwa kifupi mimi sina la kuongea zaidi ya kuwashukuru kwa t-shirt yangu. Kwanza kidogo mimi jana nilikuwa kwa Ken kule kwenda kutafuta t-shirt, nikasema ngoja nitulie kwanza. Nilikuwa na machari. Ila t-shirt yangu nashukuru wana familia wa Crystalline na Alobo Vibe ni kwamba mimi nawashukuru sana kwa t-shirt. Ni kubwa sana kwa upande wangu kufanya kitu kama hichi, sio kila mtu anakufanyia kitu kama hichi. Mimi hii na support na thamini. Mungu awabariki. Mungu aendelee kuwajaza nguvu ili muendelee kunisupport kwa kila aina ya.
Lakini pia kwa creator ambaye alisababisha hadi hichi pakitokee, kwa yule ambaye alijitoa kwa watu waliotangulia mbele nchi ya tatu kuja kufanya kitu kama hichi kwako, lakini pia tagi ziko 9, lakini tumeanza na wewe, muhimu sana. Una maneno gani ya kuambia waendelee hivi au waboreshe nini kwa hili ambalo wamefanya sasa hivi?
Cha kuambia ni kwamba waendelee, cha kuboresha labda wabadilishe mfumo aina ya zawadi. Hii leo imekuja t-shirt, mwaka kesho au itakuwa baada ya mwezi kesho, baada ya hichi basi kije kitu kingine. Ije simu, ije kompyuta, ije kitu ambacho kinaweza kikatusaidia pia kwenye kusukuma nini muziki wetu, si ndio?
Kwa sababu kama tunapata hivi vyote ni kwa sababu ya bidii tunazoziweka kwenye muziki na vile na furaha tunaitengeneza kwa mashabiki zetu. Kwa ili kuboresha zaidi, tunaomba tena kubadilishwa aina nyingine ya zawadi. Hii hapa tume appreciate, tutafurahi, tutavaa, watu wataona, mashabiki watafurahi pia. Kesho ibadilishwe nyingine na nyingine na nyingine.
Okay, asante sana kwa muda wako.
Nashukuru pia.
Okay, ulikuwa nami bwana Lakshabadi na Tommy Boy. Neno lolote kijana, upo kimya sana.
Okay, tukitoka hapa nafikiri wote tuko pamoja, Alobo Vibes TV pamoja na Chrisline Media.
Alright.
Tupo wote, Tommy nipo na mwenyewe.
Che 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 che.
Nafikiri tunatoka hapa tayari, mtaani wa kwetu, mjini wa kwetu, safari ni za kwetu, basi stay tuned hadi mwanzo mwisho. Tunatoka hapa tunaenda kwa Bido Star. So jiunge nasi, nafikiri tutaua wote. Chrisline Media, Alobo Vibes TV.